Welcome back. You're watching Business Today. Now, President Uhuru Kenyatta is speaking at the inauguration of the Nakuru City County. Let's cross over and listen in live.
Jenga maborehole hapa karibu 50 na mpangilio mwingine ambao tuko nao na wafadhili wa KFW ambao utahakikisha ya kwamba mji huu wa Nakuru utakuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana? Mumesikia mambo ya viwanja vya ndege, mumesikia ya kwamba tunaenda kwa PPP kutoa barabara kutoka Nairobi kuipeleka Mau Summit. Hiyo barabara wakati wa kujenga ni kazi kwa vijana wetu. Sehemu kubwa ambayo hiyo barabara inatembea ni Nakuru County. Tukilete furugu, hawa ambao wamesema watakuja kuweka hiyo pesa kwa hiyo barabara wataiweka. Wakikosa kuweka hiyo pesa, barabara itajengwa. Wakikosa kujenga barabara, vijana wana kazi. Hey, jichungeni jameni. We should not take peace for granted. Tunaelewana? Ndipo naambia vijana, mimi sasa sio kijana. Na ndio naambia vijana wa taifa letu la Kenya. Najua ya kwamba ni very easy kuwa excited kuambiwa itafanywa namna hii, itafanywa namna hii, na tutafanya namna hii, na hatutaki hawa na hatutaki hawa na hatutaki hawa. Lakini mjue, nimewaambia amani ndiyo msingi. Mimi wengine wananilaumu ati nilienda kutafuta ndugu yangu Raila ati tuongee. Nataka niwaambie kitu kimoja, na nilisema tena jana, ya kwamba wakati tulikuwa na furugu katika nchi hii, taifa letu la Kenya limepoteza zaidi ya trilioni 1. Tunaelewana? Kwa sababu ya watu kutoroka. Mtu hawezi kuweka pesa pahali ambapo kuna furugu. Lakini kwa sababu tulielewana na tukasema tunataka amani, hiyo ndio imetusaidia hata kupitia wakati mgumu wa COVID na kuwa bado kuna nchi, hata kama bado tuko na shida, at least nchi imesimama na tunaendelea kuikuza pole pole. Tunaelewana? But it is on the platform of peace. And I want you as the leaders, kwa sababu wenzangu wa Nakuru, watu wana mambo mengi. Bid your time. Uongozi hauna haraka. Jipeleke pole pole, utafika. Tunaelewana? Lakini usijipeleke na speed mpaka unalaumu wenzako, hutaki kuungana na wao, hutaki kufanya kazi na wao. Hiyo uongozi itakuja mwishowe kukuletea shida na kuletea nchi shida. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sinifichi, mimi hakuna kura mimi natafuta. Lakini kile kitu mimi natafuta ni amani. Kile kitu mimi natafuta ni umoja. Kile kitu mimi nataka kusema nimewachia kikubwa zaidi kwa Wakenya wenzangu ni amani na umoja. Na hiyo ndio itatusaidia kutoboa safari hii ya kujenga taifa letu na kuhakikisha, it is the surest way ya kuhakikisha tabu zetu mbalimbali, haswa tabu ile kubwa zaidi ya ukosefu wa kazi. Hiyo ndiyo barabara ya kuhakikisha ya kwamba tumetimiza na tumetoa shida hizo kati yetu. Kwa hivyo mimi siku ya leo ni ya furaha, sio ya kuongea mambo mengi. Tutakuja kuongea siasa muda wake ukifika. Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie. Musikuje na speed.
Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda. Mnanisikiza? Mnanisikiza? Eroji wewe, mnanisikiza nyinyi? Mnanielewa? Mnanielewa? Ukikuja waambie huyu ni mzee hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni ako namna hii, huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na Uongozi uko hapa. Sio uongozi sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos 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 mos. Kwa hivyo Gavana Nakuru, mimi nakupongeza, napongeza serikali yako ya Nakuru County, napongeza viongozi wa mashinani, wajumbe wa mashinani wa County Assembly ya Nakuru, na mimi nawaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo. Tunaelewana? Hii ni na vile governor amesema, safari bado ni ndefu, lakini tukitembea pamoja tutafika. Ndio tuwe na mji ambao sisi wote, sio tu wakaaji wa Nakuru, lakini Wakenya wote watafurahia, watajivunia wakija kutembea hapa, waone yale maendeleo ambao wananchi wa Nakuru wameweza kutimiza. Kwa hayo mengi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde mpaka tuonane tena. Asanteni sana.
Asante sana. Kabla ya kuondoka, nitaomba nimwalike gavana wa jimbo la Nakuru kuweza kumpokeza Mheshimiwa Rais tunu, ishara ya zawadi na upendo kutoka kwa jimbo. The gift. Itoe ndani ya nini? Ni ishara ya upendo kutoka kwa wananchi wa Nakuru, na naona gavana wetu Mheshimiwa Lee Kinyanjui akimpokeza Araino, ishara kwamba jimbo letu liko imara. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nipongeze na asante sana. Niombe sote sasa tusimame wima, walio na kofia ambazo si rasmi tuweze kuzitoa ili tuweze kumaliza sherehe yetu ya siku ya leo kwa wimbo wa taifa. Ile tulipiga kionyesho ni ile tulipiga pale Asante sana. Nitaomba wananchi tuwe watulivu tunapompa nafasi Mheshimiwa Rais kuondoka. Wananchi tafadhali, tusije tukakimbizana na magari, tumpe Mheshimiwa Rais nafasi na msafara wake kuondoka. Hadi mtu wengine, wasahlan wa.
Very well, those are live pictures from the inaugural event where the Nakuru County City was being unveiled live. President Uhuru Kenyatta was in attendance. ODM leader and former Prime Minister Raila Odinga was also in attendance. And of course, Lee Kinyanjui and the CS of Transport, that is James